Ardhi ya Singida umeionaje kwanza?
Singida ni njema, anataka na aje.
Unaitakaje?
Singida njema sana, anataka aje. Jua linawaka, jua la wastani, jua zuri. Kipindi cha masika huku kanda ya kaskazini huwa ni kipindi cha masika mwezi wa 12, kwa hiyo jua liko 50-50. Jua sio kali sana, sio joto sana. Kama tuko mjini Dar es Salaam tu.
Hebu tupe kidogo sifa ya Singida.
Singida tumekula kuku za kutosha.
Wapi hapo?
Singida tumekula kuku za kutosha, kila laheri kwa timu yetu, tumekuja kuomba dua. Alhamdulillah, Mungu ajalie tupate pointi 3 za ushindi, 3 za ubingwa tutakazochukua hapa ni moja kwa moja mpaka ubingwa.
Mpaka ubingwa.
Tatu za leo ni tatu za machozi, jasho na damu. Kivyovyote vile tupate pointi 3, mnyama bingwa.
Yaani mmejiandaa, naona kama mmeipania mechi vile.
Mechi hii hatujapania sisi, mpaka wao ndio wamepania. Sio kuja kucheza mchezo kama michezo mingine. Ndio maana tumecheza juzi Dar es Salaam, baada ya siku mbili kuja kucheza hapa. Ni michezo ile ambayo tunacheza kila siku. Kama kupania wamepania wao, ila sisi tunacheza kama mchezo tu wa kawaida.
Ila JKT ilikuwa mapato mapato ile. Kona leo ni umeingiaje leo?
Aishi mpaka aishe. Simba mwaka huu, na tumekubaliana sisi kama mashabiki wa Simba na Simba nzima, bado tunajenga timu msimu huu.
Aishi paka hivi.
Japo ni ubaya ubwela, ila bado tunajenga timu. Hatuna timu ya kuchukua ubingwa, ila bado tunajenga timu. Raundi ya kwanza inaisha, Mungu akijalia itaisha, tunaongoza.
Kwa ubingwa kweli?
Bado tunajenga timu, si ndio makubaliano yetu wana Simba wote. Bado tunajenga timu. Ubingwa utakuja tu wenyewe, ila sisi bado tunajenga timu kama wana Simba.
Sasa ubingwa unakuja bila timu.
Ndio bado tunajenga timu sasa.
Ama mnajenga timu kwa mnatafuta ubingwa.
Bado tunajenga timu. Makubaliano yetu wana Simba, bado tunajenga timu.
MUDY BELLA, umesema leo zitakuwa pointi tatu fulani hivi za ubingwa. Kwa nini ziwe za ubingwa wakati ndo kwanza mzunguko wa kwanza unaisha?
Mara nyingi mechi tunayokuja kucheza Singida mara nyingi huwa ni mechi ngumu sana. Na mara nyingi mechi za mikoani ndio huwa zinaamua kwa champion wote wa nchi. Anavyocheza mechi za nje ya nyumbani kwake huwa zinakuwa zina ugumu namna fulani. Katika mechi ambayo unacheza ni ngumu ngumu ngumu. Pia mechi hii na yenyewe ni mojawapo. Tushacheza mechi na Prison kwake tumepata matokeo. Mechi ambayo ni ngumu nyingine Simba dhidi Kagera tumepata matokeo. Mechi nyingine ngumu zaidi ni Simba dhidi ya Singida. Tunaomba Mwenyezi Mungu wachezaji waamke salama, waamke vizuri, timu iamke na hali. Mungu atajalia tutapata ushindi na zitakuwa ni point 3 za kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa msimu huu.
Singida hawatishi?
Singida amtisha Simba? Wewe alizeti katisha Simba kweli? Simba ni Simba kaka. Simba anakula mpaka Simba anakula alizeti, majani, anakula sijui swala, tembo. Atatishia alizeti kweli? Tutatafuna alizeti, tutaondoka na mafuta yao, tutaondoka na kuku wao, moja kwa moja Dar es Salaam.
Maanake Massanza mwenyewe ameipa mechi hii kama mechi fulani ya sherehe na kufungia mwaka hivi.
Na sisi tumeipa mechi hii umuhimu mkubwa. Na ndio maana tumekwambia mechi hii ni mechi ya pointi 3 za ubingwa. Ina maana baada ya kutoka huku kanda hii ni kanda ya ziwa, lakini kanda ya ziwa kaskazini.
Hii kanda ya kati.
Kanda ya kati Yes, Dodoma, Singida kanda ya kati. Baada ya kutoka kanda ya kati hapa sisi tunarudi Dar es Salaam kwenda kula picnic. Tutakuwa tushamaliza raundi ya kwanza vizuri, tupo kileleni, ila huku bado tunajenga timu.
Bado mnajenga timu.
Makubaliano ni yale yale makubaliano ni yale,
Davis. Timu ina mpanzo alafu inajengwa.
kocha mpya, wachezaji wapya, makubaliano ni yale yale, bado tunajenga timu.
Timu inajengwa huku inataka ubingwa.
Tuna vijana wengi, kocha mpya, kocha kijana, wachezaji vijana, Elie Mpanzu kijana, MUDY BELLA kijana, au na mimi nimejitaja.
Na hapo kwenye vijana. Hapo kwenye vijana hapo nani Massanza anasema yani anaiona timu yenyewe kama academy sasa, sio tena timu ya kushindana. Naona kama academy tu ya kukuza vijana.
Na ndio maana bado tunajenga timu. Kwa hiyo baada ya miaka mitatu minne tuanze kuuliza kuhusu ubingwa. Lakini msimu huu bado tunajenga timu. Makubaliano ni yale yale kwa wana Simba wote.
Shukrani sana.
Shukrani ndugu yangu.